Watoto hao wengine wakina Kaluma wanafaa kuwa hapa. Waje hapa watoto wao wote. Amen. Are you together? Now, unajua huyu ndiye anachukuanga TikTok za Kaluma. Wapi kelele yake? Amen. Ukahali. Sasa mnajua huyu brother ya Kaluma ako shule na sister yake amekuwa kiongozi mzuri kwao na watoto wake. Listen. Haya. Our patron on Monday alichukua jukumu na akaniuliza, na on Monday alienda kwa registrar of companies na tukaregister an IT company. Listen. Sasa na ukimeza filimbi. Haya. Sasa listen. Tukaona kwa mawazo yetu, mtuambie kama tuliona vizuri. Tukaona Kaluma ni mdogo, he's 17. Brother yake bado ni mdogo na sister yake hana mahali anafanya kazi. Kwa hivyo kitu cha kwanza tulifanya, we rented a 2-bedroom house. Tulia. Tulia. Ambia mwenzako tulia. Haya. Na already sasa hawa hawatarudi nyumbani. Huyu mkubwa, huyu ndiye atakuwa in charge of that company, lakini watafanya kazi na brother zake. Kwa hivyo huyu ndiye atakuwa ana handle kampuni zote ambazo zimefanya Kaluma brand ambassador. Number 2. Sema eh? Haya, number 2. Yeye ndiye atakuwa in charge of their finances, kile ambacho Kaluma anapata. Na saa hii Kaluma Boy, zile kampuni zote I think zimetu approach, zinataka kumpatia kazi zikiongozwa na Mofam Lands and Properties Limited. Haya, listen. Wakati Kaluma ako shule na wakati anafanya content yake, sababu lazima asome. Semeni lazima. Lazima afanye nini? Wakati Kaluma hayuko shule, wakati hayuko
Just watch Pastor Ben of JCM akiintroduce the other kina Kaluma and all that sister yake, the other brother yake, and also ameonyeshana kijana pale ambaye amekuwa akimshoot zile videos. Wewe familia inawachwa rembo cute. Guys, najua mtapenda. Make sure mmesubscribe na mlike. Yo yo about. And pia amesema sister yake ndio atakuwa anasimamia hizo kampuni. Yo, that's how God anaingianga kwa familia. Oh my goodness. Just listen and listen carefully. Like this video and tupatane huko mwisho tukimalizianga. Alright. Bye bye guys, watch.
atakuwa anafanya kazi JCM TV. Are we together? Haya. Kwa hivyo mkiona Mkiona Saturday tumempatia kipindi ya TikTokers. Anaingia live na nyinyi mnamsupport na content. Huyu nitamuendesha kama nduthi mpaka aongee huyu. Haya. Now, so that wakiwa na brother yake wa sharpen their skills. Are we together? Mwanadamu ni skills. And their sister will take hours wasumbue. Huo niliwasort miaka 2. Eh? Unaona vile wamedunga? Miaka ngapi? Na hiyo ni sadaka ya watu wa gani? Haya. Hai. Murang'a amka. Hai. Eh? Na ni sadaka ya watu wa gani? Na hawezi nipiga. Ama mmekasirika? Miaka 2. Yule ambaye hatukuwa tumenunulia nguo ni huyu kwa sababu wako nyumbani. Lakini nani? Nani walienda na yeye kwa duka jana? Judges, simama. Semeni master. Semeni master. Listen. Master alienda na huyu mtoto, na sasa huyu mtoto amepewa a full year supply of clothes courtesy of Judges Mahogany Limited. Hapo ni sawa? Hapo ni sawa? Haya, top shot kwa Judges, top shot. Haya, listen. Madhe na mzae hatukuwa nao. Kwa hivyo hatukuwa tumewapanga. But kuanzia leo, madhe, wacha nikwambie. Listen to me. Mimi sinanga mama. Mama yangu alifariki na baba yangu akafariki. Kwa hivyo in Bishop Ben you can see their elder brother. Kwako, sikia, kwako hakujawahi ingia gari yangu itakuwa inaingia mpaka kwako. Ni ukweli. Now, huyu mama mnaona, si mlimpata na kitambaa? Si mlimpata na kitambaa? Kuanzia leo hii kwa JCM, this is called an altar of total change. Kuanzia leo, kuja huyu. Kuanzia leo, huyu mama kama ni kitambaa atakuwa anavaa kitaka ama akikuja kanisa. Na kama ni kuvaa nguo, kama atavaa nguo isiyokaa vizuri ni akienda shamba. Are we together? Maisha yake mpaka kuvaa imefanya nini? Na kuanzia leo atakuwa akipokea a full supply of wigs. Tuko sawa mpaka hapo? Atakuwa akipokea a full, vuvuzela tulisema ni moja. Haya, atakuwa anapokea a full supply of wigs kutoka kwa Oirozi Wigs Manufacturers. Haya. Haya, ambia mwenzako kitunguu ya JCM imeanza. Na leo ameletewa za kwanza. Wacha nimuonyeshe vile Maria atakuwa anakaa. Maria usijali. Acha tukupange. We are Kenyans for. Wacha uone vile Madhe atakuwa anakaa. Madhe atakuwa anakuwa anakaa hivi. Na wewe usivae za Madhe. Utapangwa. Na sio moja peke yake. Ziko mingi na kuna zingine hapa. Ati avae? Hapana, hatuwezi muharibu hii. Avae? Gai. Ya ndani aya. Avae? Avae. Hata mimi nimesema Madhe chomoa kama umeme sasa. Atakuwa anakaa hivyo. Now. Haya. Sikia. Nimalize ama niendelee? Haya. Hata leo, hata kama hatutahubiri, si ni mahubiri.
Kuna haja nishinde hapa nikiwachokesha, si ni mahubiri? Nani ajui hapa mbinguni ni wapi? Nani ajui nani anaishi huko? Eh? Haya, now listen. Vijana wa Kenya, sisi tutatumia simu zetu vizuri na mitandao vizuri. Mzae na yeye. Sababu unajua wazee husahaulika. Ni ukweli? Wazee hufanya nini? Nataka nione kama Vazi Hub amefika. Vazi Hub. Kuja hapa. Praise team mnaenda wapi? Simameni hapo, hata hao wamesimama. Haya. Mnataka kujua huyu muungwana? Huyu muungwana akaniambia mzae akikuja. Kwa sababu kesho leo mzae na madhe watalala kwa hoteli mzuri. Kesho. Sema kesho. Kesho wataenda wakiamka, ambulance ya JCM itapeleka mzae Jumuiya Hospital ili aanze safari yake ya matibabu. Kitoka we Ilimbi. Sasa huyu ameniletea zawadi ya mzee, na hii si yenu, damu dhaita. Hii ni ya mzee. Kwa hivyo Baba Kaluma kesho ni nini? We. Haya, goja. Goja. Mama. Ah, goja. Kila kitu ni mpango, si ndio? Mama uketi kwanza, tutakuhudumia. Na zimeandikwa Baba Kaluma. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya nini? Kwa hivyo Baba Kaluma kesho akitoka hospitali atapelekwa moja kwa moja mpaka Vazi Hub na atafanya shopping ya nguo worth vouchers 30,000. Haya, tumwekee, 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 tumshone, tumshone. Thank you so much. Salimia mama akina Kaluma. Amen. Biblia inasema, sikiliza. Angalia mama aliye karibu na wewe. Mwambie usijidharau. Biblia inasema hata yule mama hana watoto, watoto wake ni wengi. Si ndio Biblia inasema? Mama Kaluma. Kwa hivyo mama, hizi ni vocha za mzee, aende hapo achukue nguo zote. Achukue nguo kuanzia nguo mpaka